Ya, kwa majina naitwa Mashaka Victor Kapingo, rais wa waheke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, shabiki nguli na mwanachama wa Yanga. Hebu tupo leo Benjamin Mkapa, wanakwambia tarehe 8 mwezi wa 8, wanakwambia mtoto atumwi dukani, lakini sisi kama Yanga tumejiandaa, tuko vizuri kwenye ngao ya jamii, nusu fainali. Yanga dhidi ya watoto wa Modi. Sisi Yanga tuna jambo moja tu la kuja kumuuliza mtoto wa Modi alibebaje bebaje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Tunasema kombe lile limekwenda kwenye zizi, wanasema ni mwana, wanasema kombe lile ni mwana kondoo aliopotea. Sasa leo tarehe 8 tunataka tuje tuingie fainali kwa kishindo. Fainali hii nikiangalia kwa macho yangu mawili ya nyama na hiyo naona kabisa dhahiri kabisa tunakwenda kuingia Yanga dhidi ya Azam FC kiafunga madishi. Hakika sisi kama Yanga tuna mbambamba, tuna jambo dogo. Ama hakika niwaambie mashabiki wa Yanga, sisi tuko vizuri. Sisi tuna tups ambao ya kwenda kugombea ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na FA na michuano mbalimbali kama ya klabu bingwa. Sisi kama Yanga tupo kamili gado. Tumeanza na wiki ya mwananchi, imeenda mjini. Kwanza tukiwa South Africa mechi zilikuwa zina hata kificho. Tumecheza mechi ambazo unaona kabisa za kujipima uwezo, mechi zenye hadhi za kimataifa. Tumecheza na Belouizdad ambayo unaona kabisa inashiriki michuano ile wanasema anashiriki michuano ile ya kombe lile la nani, michuano ya kule nje inaitwa Bundesliga. Kwa hiyo ukiangalia vizuri baada ya Bundesliga tumecheza na timu ambayo ni T Galaxy. Ukitoka Galaxy tumecheza na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri. Hatuna mbambamba, hatuna jambo dogo. Subiri saa 1 mpaka saa 3 tutakwenda kuonyesha nani kasajili wachezaji, nani kasajili genge la wauni. Hakika kama Yanga sisi tuko vizuri. Acha aje mtoto wa Mudi tumuulize. Hayo marastamani alio wasajili msimu huu 2024-25. Je, anataka kufungua bendi ya rege? Sisi tuko vizuri. Wanasema na watoto, na ndio maana ukiniangalia vizuri niko na Pampers. Na kwenda kumvisha nani? Wao wanasema na watoto na kwenda kuwavisha Pampers. Sisi Yanga tuna jambo dogo. Tuna jambo moja tu, kwenda kurudisha ngao ya jamii. Niwahakikishe mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mechi ya leo naweza nikasema mpaka hapa imeshakwisha. Yanga final! Toto la Mudi out. Kwanza ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mmoja anacheza kwenye nafasi yake. Ukiniuliza wangapi wanaenda kufunga, yaani ukiangalia jezi yenyewe kwanza ina kono la nyani kwamba tulimwambaga goli 5. Sasa leo nikiangalia kiundani kwa jinsi tunavyopiga lile pira winome, naona dhahiri kabisa goli 5 zinakwenda kurudia tena. Na ndio maana mpaka sasa hivi hatujaingia ndani. Mimi na mashaka wanaweza wasilete timu uwanjani. Wasipoleta timu uwanjani mpaka sasa hivi tunawafuata Bunjo. Akitia magutu tale hapa Benjamin Mkapa baba naziona 5 mimi. Ukizungumzia wakali wa hizi 5 goli 5 bila, sisi wakali wa hizi kazi kumfumua goli 5 sisi bwana kwetu sisi. Sisi ni jambo jepesi sana. Kumnyuka mtu goli 5 kwetu sisi ni kitu simple sana. Kama uamini subiri dakika 90. Kwa wanasema na watoto sasa subirieni mida ya saa 1 mpaka saa 3 itakwenda kuonyesha nani na wachezaji nani na genge cha wahuni. Bwana mimi rais wote Tanzania si tuko vizuri shehe. Na ndio maana ukiangalia hata ujaji wa uwanjani unaona Yanga tunakuja kwa kujiamini kweli kweli. Watoto muda wanakuja kwa kunyata. Sasa kwa kunyata kwao wanaogopa tu ya Yanga kaka. Sasa wale wachezaji ambao wamewasajili, yule kama kote huku, yule kama kote hapa. Kwanza timu yenyewe mpaka sasa hivi haina mwelewano. Timu wachezaji wa kigeni wapo kibao, lakini mimi kwangu kule mgeni ni mmoja tu ambaye ni Boka Boka. Ukizungumzia mbona Chama mgeni, Chama kwani Tanzania haijui au Baleke Tanzania haijui au Dube la Tanzania haijui? Sasa I'm coming saa 1 mpaka saa 3. Bwana tutakuwa tunapepea kama kombe kombe tu. Yanga 5 mtoto wa Mudi boyo. Yanga finali ile mtoto wa Mudi out. No finali mimi na Azam FC. Bwana niwahakikishie mashabiki wa Yanga ambao bado wapo nyumbani waje Benjamin Mkapa kwa kujiamini. Tuna kikosi kizuri na wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri. Inakuwaje mwananchi ukae nyumbani? Mechi hii I'm calm down. Yanga 5 ya toto Mudi bila. Tunataka tuje tumuonyeshe ni kwa nini Jogoo uvaa pesa miaka yake yote. Ama hakika tuko vizuri kweli kweli. Mlete huyo mgeni, mlete huyo mgeni. Timu mpaka sasa hivi ukiuliza kocha na nani? Hawamjui. Sasa kuna timu humo. Wachezaji akina nani? Hawajui. Sasa kuna wachezaji humo. Acha waje. Si hatuna mbambamba, tuna jambo dogo. Kwa hiyo Benjamin Mkapa itakwenda kuchezwa mchezo ambao utaegemea ubavu mmoja tu, utakwenda kusimama kwa Yanga peke yake. Kwa nini nasema hayo? Tuna viongozi bora, wachezaji bora, mashabiki bora, management nzima bora. Kwa hiyo sasa saa 1 mpaka saa 3 Yanga bing, Yanga finali, watoto wa Out. Kiukweli kwanza ni washukuru mashabiki wa Yanga kwa kujitokea kwa wingi. Ukiangalia hata ujaji wa uwanjani, mashabiki wa Yanga tumekuja kwa wingi kweli kweli. Ni jinsi gani kwamba timu yetu inatupa raha, timu yetu kwanza inatupa morali, wacheza mashabiki wenyewe wana imani kwamba tunakwenda kuingia fainali. Kwa hiyo tuambie kwamba sisi ni askari tuliojeruhiwa kule Mkwakwani Tanga. Sasa tumewashwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Mtoto wa Mudi huyu hapa aliotujeruhi. Angalia adhabu unaokwenda kumgea leo. Ama hakika atatueleza ni kwa nini alibebaje ngao ya Mkwakwani Tanga. Ama hakika sasa tuna mbambamba, sisi hatuna jambo dogo. Mimi rais wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, na niwahakikishie mtoto wa Mudi huyu akinifunga tena mara mbili mfululizo michuano hiyo ya mimoja, hebu angalia nilivyo kwanza. Wabebe nguo zangu hizi zangu zote waondoke nazo, natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majoe mimi. Sisi tuko vizuri na ndio maana tunakuja kwa kujiamini, ndio maana tunatamba tu. Ndio maana unapoona watoto Mudi wanakuja uwanja wanaunyatia namna hii, yani kama wezi vile. Lakini sisi tunakuja kujiamini, hatujificha, tunapambamba. Hatuboi, hatupoi, subiri saa moja na kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi mapema tu. Ama hakika hatuna gambambamba. Wakulungu wakali wa hizi kazi. Eh bwana, Benjamin Mkapa imefura. Na imefura wapi? Imefura.
Bwana, kwanza leo nina furaha sana, na furaha sana kutana na mtani. Na yani mtani nilimisi sana, mai wangu nilimisi sana. Yani zile tano alizonipiga leo ndo siku ya kumrudishia. Yani leo nina furaha kwanza nimesajili na wazee wote nimewapeleka kwa mtani na leo ndo naenda kukutana nao. Umeona? Kwa hiyo yani kiufupi leo nina furaha ndugu yangu, na furaha sana. Nasubiria tu muda ufike, ndio maana nimewahi mapema sana kwa ajili ya hii game. Yani na shida na mtani. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni zaidi yake. Au sio? Pamoja sana ndugu yangu.
Ubaya ubwela. Hawa wanakufa tatu. Hatufiki hata kwenye penati. Tunamalizana mapema tu huku huku. Yaani mapema tu. Tunamalizana.
Kinanipa jeuri? Mimi kikosi changu kile kile. Kikosi changu bado kile kile. Kikosi changu bado kile kile. Unasemaje baba?
Sisi wananchi hatunaga jambo dogo. Msimu ulioisha tulipoishia ndio leo tunapoanzia kama kawaida, hatuna jambo dogo sisi.
Mnyama anakula ngapi?
Mnyama leo kwa kuwa amefutafuta, ametafuta anapotafuta yeye, kawachukua watu wake huko, amefuta magoli alikuwa 8, leo amebaki 3 leo. Kwa hiyo leo mtu anakufa chuma 3.
Sasa mnyama yeye naye kasajili, naye anajitambia kwamba wewe unakula 5. Unathibitishaje kwamba yeye anakula 3 wakati na yeye tayari ameshasajili na amefanya usajili?
Misimu yote mitatu yule alikuwa anasema amesajili, lakini akija hapa tunamkanda. Kwa hiyo yeye leo mateso yako pale pale. Yaani mimi Simba kunifunga labda Engineer Hersi aondoke pale Danga Africa Sports Club. Lakini kama engineer yupo pale Yanga wataendelea kuteseka mpaka 2030.
Safi, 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 safi. Leo mnyama atoboi.
Leo hawatoboi, na ndio maana tumeona ukiangalia huku rangi ya njano na kijani ndo nyingi na nyeusi, kwa sababu sisi ndo tunajiamini na sisi kwa sasa ndo tumeiteka nchi. Baada mpaka 2030 ndo tutapoa.
Safi sana, safi sana.
Salamu kwa viongozi wa Yanga, namwambia Engineer Hersi mpaka saizi ana miaka 21 mpaka anafika miaka 30, namwombea au ameshaleta kombe la barani Afrika hapa Tanzania ili Mama Samia aweze kuenjoy katika uongozi wake. Mama Samia tunakupenda sana na tutachukua ubingwa mpaka mara 30 mpaka 2030. Kipindi chako cha uongozi utakuwa unafurahi, wanayanga tutakupa raha huku ukiendelea kuwaongoza wananchi. Sisi ndo Danga Africa Sport Club, timu ya kwanza kuzaliwa hapa Tanzania. Tutaendelea kuwatesa mpaka waseme, mpaka maji wayaite mma. Poa daima, mbele nyuma mwiko. Kipigo kiko pale pale, mshono tunaenda kupiga kwenye mshono.